Wageni wametoka safari, wako njaa. Sawa ndugu yangu. Haya, mgeni karibu sana. Mlete hizo mataulo za makaratasi, patieni mgeni wewe, atajimwagia maji. Na waguze. Songa songa, ukiweka toka, ukiweka toka. Ukiweka toka. Karibuni sana. Feel free, eh? Fungua. Wewe fungua. Hiyo jipu hainanga shida. Iko sawa. Karibu sana. Ay, weka weka weka. Karibu. Aja! Ui! Wacha, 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 wacha. Madam, unafanya nini? Oh, kwani hakukwambia?
Eh?
Pole pole. Unajua msichana akiletwa kwa boma mara ya kwanza, sio ndio mzee wako? Kama amekuleta haufai kukula kuku kabisa.
Ni ukweli.
Na sio kwa ubaya, ni mila tu na desturi. Kwa sababu ukikula hii kuku sahi, utaanza kutangatanga kama kuku zingine. Kesho umeenda kwa boma ingine umerushiwa mahindi umekula. Kesho kutwa Absalom amekurushia mahindi umekula. Ziabanga amekurushia mahindi umekula. Unaona ni mila tu na desturi.
Haikubaliki.
Haikubaliki.
Lazima utakula mboga.
Ukule tu mboga, sisi tutakula ingine. Sawa sawa. Mila na desturi haziruhusu msichana kukula kuku mara ya kwanza.
Na tumekukaribisha na mrenda.
Supu.
Supu hairuhusiwi.
Haifai ya kule.
Hiyo ni swali kani unauliza hata wewe ni Mboga kweli eh.
Haifai ya kule, atakupatia aibu.
Sasa siku ya kwanza unakula tu mboga, kuku hairuhusiwi. Juu hata unajua siku moja ukikuwa mjamzito alafu tutashindwa kama ulikula kuku siku ya kwanza, labda ni ya Kehede ama Ziaba ama Absalom ama Kapapa, unaona hiyo ni mbaya.
Na hatutajua huyo mtoto.
Hatutajua. Weka weka mrenda hii mama. Karibu sana.
Babe, ni mila.
Yes, ni mila tu.
Mila.
Weka mama.
Hata hiyo inakuanga healthy.
Basi hata ni mzuri kuliko kuku.
Kwanza ni mzuri.
Sisi wacha tukule. Otherwise umesema unaitwa nani? Sele. Sele, yani sele. Unajua watu wa mlima wanasema sele, yani mjinga ama selekani. Sele sitini.
Oh, haifai kuchanganya? Oh, ataruka.
Usichanganye.
Oh.
Atarukaruka.
Asichanganye hata kijiko ile imeserve kuku asisafu nayo mboka. Mata mchukua na ukali huku hatukati, unafanya tu unachukua. Sawa. Usekati. Otherwise safari ya Nairobi. Nairobi kuko aje isianu? Unajua watu wanaenda wanapotelea huko Nairobi. Hawaleti wasichana kwa boma. Mpaka unashindwa shida iko wapi. Leta wasichana. Mimi wacha nakwambia huyu ndugu yangu namupa kongole mingi sana. Mlamwa, nitupie utu tumfupa, usimwage hii supu. Nitupie utu tumfupa. Haifai kukamatwa. Will you be my Valentine? Simama hapo. Simama hapo. Kwa nini uliandikia watoto wangu barua ya Valentine's? Uliandika, mimi si mjinga, nimekuwa nikitembea na hii barua tangu asubuhi na ngojea upite hapa. Uliandikia watoto wangu barua. Hii si mwandiko yako hii. Mata, tutakosana vibaya sana. Watoto wangu waliambia wewe ndio uliwaandikia barua ya Valentine, unapingana nini?
Hapana, si.
Si wewe, twende, tutaenda shule. Tutaenda mpaka shule. Si unakuja. Unapinga nini?
Wewe mama, ni nini mbaya?
Huyu msichana, imagine ameandikia watoto wangu barua ya Valentine's. Imagine.
Na sio umpeleke kwa chifu na tabia mbaya.
Hii inaishia kwa chifu. Uko na bahati chifu hayuko.
Awinja, ni nini mbaya?
Imagine huyu ameandikia watoto wangu barua ya Valentine's. Watoto wa grade 4, just imagine.
Wa grade 4 sio msamaha.
Haina msamea nini, tunaenda kwa hiyo shule anapinga.
Hapana.
Unajua angekubali makosa yake ningamsamea, lakini hakubali. Tunaenda mpaka kwa shule wewe. Basi ndio watoto wangu wanatoka, wacha tuone ukipinga. Baba kisheni kucha kucha maroba. Magenyere kucha. Nataka mniambie saa hii. Ni nani aliwaandikia barua ya Valentine's? Au utaingiza watoto wangu kwa mambo ya Illuminati na devil worship na hizi Valentine's zenu za upuzi? Ni nini wewe unapinga? Haya, ndio watoto wangu baba. Si huyu ndo aliwaandikia hii barua ya Valentine's?
Si huyu.
Ah, muko na hakika sio huyu, si ni huyu? Si huyu ndo anaitwa Sitiri?
Si huyu. Ule mwingine.
Oh, ule mwingine. One woman is to err. Na nyinyi mbona hamkuniambia sio huyu?
Huyu msichana nimehangaika na yeye kwa nchi yote mpaka nimempeleka kwa chifu ndio nikuje hapa.
Yule mwingine.
Ah, mbona mkusema mapema ni ule mwingine? Mnaandikiwa tu barua hata nyinyi mnafurahi, si ndio? Karibuni sana. Najua mtu aniuliza Western kulikuwa aje. Hata Waisuku kunanyesha almost every day. Na ni kama niwaletea baraka. So unaona Nairobi kunanyesha saa hii.
Yaani Awinja unanga akili wewe. Wewe kila kitu yetu hapa ya chama ili stop kwa sababu hauko.
Awinja, ulijua vizuri sana tulikuwa tumepanga Valentine's tunaenda mahali kama mademu.
Ilikuwa na emergency.
Valentine sio emergency.
Na nani ataniambilia hawa Waluya Valentine si holiday?
Emergency ilikuwa gani? Tuambie.
Mnaona vile nyinyi hapa Nairobi mnanitegemea. You can't do without me. Hamna mbele wala nyuma bila mimi. Ndio vile pale Western pia kuko. So kuna kashida kalikuwa kametokea, nilikuwa nimeenda kusuluhisha.
Na chifu akiwa wapi?
Chief yeye atatui kila kitu. In fact, mnajua huko kwetu nyumbani watu walikuwa wamekongamana wanataka kufanya maandamano. Kwa nini? Wanataka kutoa huyo chief yuko, wanasema mimi ndio niwekwe.
Chief Awinja. So ulienda ukasolve nini huko?
Huko kwetu kumeanza kukuwa na uizi mbaya whereby mwizi akikuja kuiba kwako, akimaliza kuiba anakunia.
Like kupupu.
Kupoti imagine huyu mwizi aliingia kwa nyumba ya mtu, baada ya kumaliza kuiba na akakula, alienda haja kwa sufuria.
Ai.
So for example, mwizi ameenda kwa boma ya Agatha akaiba ng'ombe, akimaliza kuiba ng'ombe anaenda haja kubwa hata kwa meza. Sasa ilifika mahali watu wakasema hii tumekataa, it's either death or death.
Hey!
Si aibe tu, mbona anapupu?
Akiiba tu bila kwenda haja kubwa atashikwa.
Mm.
Sasa ni kama hiyo kinyesi ndio kinga yake.
Huu mwizi ni mwanamke ama ni mwanaume?
Kulingana na hiyo size ya kinyesi, huyu alikuwa mwanamke.
Utajuaje ni mwanamke ama ni mwanaume?
Wanawake Waluya.
Ai, bati ni wizi ya ujinga. Kwani kwa siku ataiba mara ngapi? Haizi pupu more than once.
Wewe tu ndio huwezi kupupu more than once. Ule anapupu. In fact, anaweza kuipa boma 10 na kila boma anaipa kinyesi. Kila boma anaipa haja kubwa, left right center.
Ai, kwani amekula nini?
Anakunia.
Hii hata si mambo na kukula. In fact, Agatha, sijui kama unakumbuka ile story ya ilikuwa pale Chavakali.
Mm.
Kuna huyu mjamaa alikuwa mrogi. Yeye alikuwa anaenda kwa boma ya mtu, ananyamba kwa mlango kuanzia usiku mpaka asubuhi. Nani sito mpaka asubuhi.
Mm. Naikumbuka.
Kasi ni bu brr, bu, yani pss, kila tanakali ya ushusi. Na Yusuf na Abubakar zote
Hey!
Ai, na okay, na wewe ulikuwa umeenda kusolve nini sasa?
anatoa. So, hii kitu unajua inataka ujuzi fulani, sio ya kila mtu. So ile wakati walini conduct wakaniambia ni kubaya kucha. So mimi nilifika pale kwa maboma, naangalia kinyesi, naona hii hali ya hii kinyesi inataka kitu tofauti. Sasa nikawaona hii inataka jivu. Unaona ile vile unapikanga na makaa, hiyo jivu inaenda chini, hiyo ndo nikajua ni dawa. Sasa ile boma imeibiwa na ikaachwa kinyesi, hiyo ndo inafaa kuleta jivu, kwa sababu jivu ya jirani haiwezi kutibu kinyesi yenye sio yake.
Hey.
Unanipata?
Mm.
So wakaniletea jivu na masiped. So mimi nilikuwa naletewa jivu, simwaki tu, ndio maana nakwambia kitu sio ya kila mtu. Ninasema maneno kidogo na mwaga jivu.
Yeah.
Masema maneno kidogo, mwaga jivu. Maneno kidogo, jivu kinyesi. Maneno kidogo, jivu kinyesi.
Eh.
Kila boma mpaka nikamaliza nyumba zaidi ya 70. No, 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 100.
Hey.
Okay, so ukimwagilia jivu nini inafanyika?
Ule mjamaa alikuwa anajikuna ile sehemu.
Hey.
Anajikuna, unajua ni kale kamkuno kamjikuno katamu.
Mm.
Ausikiangi kuacha. Kasi ni kwaka kwa grrr, kwaka kwa kwaka.
Mm, mm, mm. Ai.
Kakuwa hiyo area ni vidonda tu. Sasa huyu mtu hata hawezi kutembea.
Mm.
Inabidi atembee at his apart hivi mguu zikiwa upande upande.
Mm. Mm.
Najua kwa hii chama mi ndio mukula jaba, lakini hizi ndio stori za jaba.
Masi wale wakulingi chapa. Si mimi ndo nakujua mwili wangu.
Hakuna. Hizo story ni uongo. Hizo ni beliefs tu zenyu. It's all in the mind.
Bani, toka kwa is all in the mind. Hizi vitu zinafanyika.
Masi mimi nakwambia mimi ndio maana najiambianga siwezi katiwa na Mluya. Ah, siwezi taka Waluya. Hizo mavitu zenyu vile nini? Ah, wacha zikae.
Na nani amekwambia Waluya wanakutaka?
Aki, please, tafadhali tumngoje.
Hakuna mtu tunangojea. Kwa hii chama tulielewana kama tunaanza saa 9 ni saa 9 on the dot.
Yes.
Na leo tunaanza na kitu inaitwa financial literature.
Literacy.
Ndio hiyo. Haya. So tukianza kitu tunaelewana.
Ah, ah, Awinja. Bani ndo anajua kuexplain hizi vitu vizuri. Tumngoje tu.
Kwani ni nini hiyo kubwa anafanyanga nini beekeeping?
Bookkeeping.
Ndio
Aki, hapana, tumngoje tu, bani sachelewangi.
Speaking of kudimon. Hii ni tofauti. Hii ni tofauti. Na mbona amekaa kwa pikapiki namna hii? Nini mbaya na kinyambisi yake? Ama PPL ndio ile ya kuongeza mafurumba nyafwe.
Fanya BBL.
Sidhani anaweza kuwa amefanya hiyo kitu. Sina sikia hiyo kitu ni expensive.
Eh, iko na bei.
Anaweza kuwa na influence for them.
Oh, ile ya kupigia debe marketing alafu unalipwa na kinyambisi. Oh, weja. Na hii nasikia ni hatari. Unaona vile amekaa hivi ikiwa fresh, haufai kukaa chini kama haijakauka, kwa sababu kama haijakauka ukae chini inamondeka.
It must be very painful.
Carlos, utanibeba uniingize huko ndani?
Amekata.
Awinja.
Yo!
Kama nisaidie. Nisaidieni haki. Nisaidieni kwanza alafu nitawaambia.
Tukusaidie wapi?
Mnibebe.
Tukubebe.
Eh.
Tukubebe wapi?
Au, unaniumiza.
Oh, tusikuse hapo.
Carlos, Carlos nitakutumia.
Eh, uzuri sio mikono zimefura.
Siwezi kaa chini, usiniweke chini.
Acha tuweke hapo, tumlalishe tu hapo.
Simu yangu, simu yangu.
Kocha, iko sawa.
Ui.
Aki ilikuwa lazima kuja chama ukiwa hivi.
Eh, nikose kukuja ndio mnisengenye. Afadhali nilipe fine ya kutoa 10, but siwezi kosa kukuja. Juu mimi ndio nitakuwa topic.
Eh, Bani, Saki, it must be very painful. Oh, sorry.
Sasa unaonaje tukupeleke kanisa uombewe?
Ah, hii si ya maombi.
Ukweli.
But anyway, her body, her choice.
Lakini hapo kwa choice surely. Lazima ufanye kitu kama hiyo ndio ufurahishe mwanaume. Yaani usifile wanasemanga mwenda uzaka dashayaga. Yaani urembo iko na gharama.
Okay, Awinja unataka kusema?
Sio mimi, ni hawa walikuwa wanasema ati wewe ulienda kuongezwa kinyambisi, yani LPP.
BBL.
Yaani nyinyi mko hapo mnasema hizo ndio story mnasema. Na vile mimi nasikia uchungu. Anyway, kitu ilifanyika niliumwa na nyuki.
Ah ah. Kwani ulikuwa umeenda na nyuki?
Awinja, si unajua Mutiso anauzanga asali.
Na kuku.
Hiyo siku nilienda kwa duka yake kununua asali, sio kuku. Nikapata Mutiso hayuko. Nikapata kuna intern hapo. So huyo intern hakuna kazi anajua. So aliwachilia nyuki zote zikakuja Bas, nikaziona ndio hizo nyuki zinakuja kuniuma.
Alifungulia mzinga.
So mimi vile niliogopa nikajifunika uso. So nikaacha huko nyuma ikiwa open.
Ah, nilikuambia ni vile unafaanga. Tuliambia Fani anafaa vibaya kwa sababu vile aligeuka hivi kujikinga sura, naye akaacha makalio wazi, nazo nyuki zikakuja mbio zikifikiria makalio ni maua, nazo ndia ndia.
Hapana Bani, mimi bado hapo siamini.
Hata mimi siamini. Ah, ngoja. Unataka kuniambia nikichukua sindano nitunge hii haitalipuka kama balloon?
Kama hamniamini, simfunge mlango niwaoneshe.
Funge.
Uko na hakika?
Awinja.
Uko na kwani iko nini? Funga kwani iko nini? Ehe, funua. Funika hiyo kitu. Sioni nikikula nyama hii mwaka.